Hapa.
Karibuni jamani.
Habari nzuri.
Salama tu, habari. Karibuni.
Jamani mama, za siku hizi.
Wow. Nzuri, karibuni jamani.
Asante.
Eti eh? Karibu.
Asante. Unamjua huyu? Ndio mama yako mzazi.
Ih, jamani Lavu kakua wao mwanangu. Mambo.
Shikamoo mama.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Karibu mwanangu, umekuwa binti mkubwa.
Shikamoo baba.
Amekuwa mwanangu. Jamani, kumbe mnajua kutunza watoto. Mwanangu kakua. Haya, karibuni tupo jamani.
Hapa simu yangu.
Karibuni tukae.
Asante.
Asante. Sawa. Karibu mwanangu. Huyu ndo
Mama, mimi nimeona mtoto nimlete kwa mama yake kwa sababu kule shuleni
baba. Ndio. Ndio.
amepewa likizo.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo mimi nikaona ni bora nije naye nyumbani umuone, msalimie, uone na matokeo yake ya shule.
Ndio. Ndio. Sawa, tumefurahi.
Unasikia mwanangu Love? Naomba umheshimu mama kama ulivyokuwa unaniheshimu mimi, unasikia eh? Umpende ili kusudi naye akupende wewe, unasikia? Si unamwona na babu alivyofurahia tulivyofika? Basi mpendane hivyo hivyo mpaka nitakapokurudia, sawa?
Lakini mama, hongera sana.
Ndio baba.
Mtoto wako ana akili nyingi sana darasani.
Asante.
Kwanza shuleni na marafiki wengi wasomi, mpaka walimu wale wenye digrii zao wanampenda sana huyo mtoto.
Asante Mungu.
Yaani kule shuleni kapewa mazawadi yake na walimu, yamo kwenye begi humo, na sisi tukaona tuwachukulie na nyinyi zawadi zimo kwenye begi. Hebu nisaidie hilo begi lenyewe nakabidhi.
Tunashukuru jamani. Jamani mwanangu hili eh.
Hiyo hiyo.
Ese. Hili hapa. Umekuwa mkubwa mwanangu jamani. Mungu mwanangu. Umekuwa.
Nafurahia kweli.
Sasa bubu hapa ndo kani babangu huyu. Ya kwako. Haya sasa. Bwana nikutunzie haya. Nzuri. Nzuri kweli. Haya, lete nikutunzie babangu. Ehe.
Mama, siwezi kutoa mengineyo yamo humo.
Ndio baba.
Na za Loveness zimo humo humo. Na zawadi zako dada zimo humo humo.
Asante mwanangu, asante sana.
Mtanga.
Sasa mama, sisi sio wakaaji sana hapa.
Ndio baba.
Sisi tungeomba turudi tulipotoka tukaendelea na majukumu mengine.
Sawa.
Lakini nilikuwa na ombi kutoka kwako.
Sawa. Ndio.
Ombi lenyewe ni kuhusiana na mtoto wako. Huyu mwanao ana elimu nyingi sana kichwani kwake.
Sawa.
Na hichi kijiji nikiangalia naona kuna mambo mambo sana yanafanyika. Kwa hiyo nisipomwekea kitu ninachokuomba kutoka kwako, naweza tukampoteza mtoto ama akili yake pia.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ningeomba nimpatie kitu hicho tu kichwani kwake kinaweza kumlinda yeye, hakuna atakayemsumbua tena.
Sawa kabisa. Yaani hilo halina shida. Yaani wewe mpatie baraka zake kabisa. Yaani huyu hapa.
Okay, love.
Alafu simama uende kwa anko.
No. Niangalie ni usoni sasa. Ah, bwana amani. Kaa. Mama, sisi ndio hivyo sasa.
Sawa baba.
Kwa hiyo hicho nilichofanya.
Labda nyie mbaki salama.
Sawa.
Sisi tuache tuondoke sisi.
Basi hilo hamna tatizo, karibuni tena na tena. Love mwage yangu, mwambie yangu.
Sasa na takukuta sasa. Kana mama vizuri. Sasa mama, sisi ngoja tuende.
Beba baba. Hamna shida baba yangu.
Lakini kitu kidogo. Tumia tumia.
Asante.
Sisi ngoja tuende la.
Jamani, hamna hata picha kidogo.
Masuala ya picha hamna shida.
Kaeni tu hapo. Kaeni hapo tuwapige picha.
Sogea kidogo kwa babu.
Bebe.
Sasa bwana,
Ehe.
ulishamwona yule mtoto uliyozalia nje?
Yule mtoto anaishi na bubu. Bado.
Ya, alichokifanyia yule mzee aliyomlea.
Hey.
Amemfanyia mambo makubwa, mambo makali, manguo, kanunua uwanja, nategemea kumjengea nyumba nzuri ya kifahari.
Wewe Huyo mtoto anaishi naye yule. Mbona kama vile hayupo?
We, wamekuja juzi.
Wamekuja.
Sasa
Hebu nipe story.
yaani yule mzee sasa hivi anapiga suti tu kwa sababu ya damu yako wewe.
Yule
Kwa nini usimfuate? Na ukaanza kula fadhili.
sasa hivi wanaweza wakanipa kweli?
Kwa nini wasikupe na wakati ni damu yako?
Hilo lilo lisema ni kweli.
Oh, fuatilia.
Kweli mimi nitaenda. Siwezi nikawa niko hivi halafu unasema
Unashinda kama mkata mkaa bwana. Usikubali, jamaa mwenyewe huyo hapo. Unamuona alivyopendeza?
ila kweli amependeza.
Usikubali.
Na kweli hii
Yaani hii inatakiwa upige juu chini, usikubali. Mpaka na wewe uvae suti.
kweli yuko vizuri.
Ha? Alafu wewe unakubali kukaa maisha ya hivi.
Haki ya Mungu namfuata yule mtoto.
Na kama watakataa, njoo nione mimi, nitakusaidia.
Haya sawa.
Yeye usikubali, cheki jamaa alivyong'aa. Mbona kwa hivyo bwana?
Kweli haiwezekani damu yangu au anapendeza hivi.
Damu yako. Yaani natakiwa ufanye juu chini.
Haya.
Ukomboe na wewe unafaidika kama alivyofaidika yule jamaa aliyopita. Wewe umeona anafananaje?
Jamaa amependeza.
Odi. Odi.
Karibu.
Tena bora nimekukuta. Bubu wako hayupo. Nimeijia mtoto wangu.
We baba, umefuata nini hapa? Kuna mtoto hapa?
Ndio.
We baba, umetumwa eh?
Nitumwe na nani? Na mtoto ndio.
Hey. Toka kwetu.
Niende wapi?
Ni kuna mtoto hapa?
Naomba mtoto wangu. Ndio, yupo.
Toka.
Sintanie.
Hapa ulikataa mimba, ukakataa mtoto. Leo hii tumekuja. Mbona uchukua mtoto? Una mtoto wako hapa?
Ndio, yupo.
Baba, usitaki kunitania.
Alafu isitoshe, hamwezi mkao mnapendeza we na bubu wako. Alafu mimi nachakana baki hivi. Hivi kweli? Alafu nina mtoto hapa msomi. We.
Hiyo ya kupendeza haikuhusu baba, wewe haikuhusu.
Na yote hayo kwa sababu ya mwanangu.
Unajua mtoto anakula nini? Unajua mtoto anasomeshwa na nani? Wewe baba umetumwa eh?
Hayo utayajua mwenyewe.
Umetumwa? Toka sasa, kama unajifanya jeuri, ngoja nimuite babu yake, utakuja kuwezana naye. Wewe subiri.
Namsubiri pia.
Mwenyewe.
We, nini? Nini? Kwani unamuogopa huyu?
Subiri upambane na mwanaume mwenzio.
Wewe.
Na utaondoka hapa. Toka kabisa.
Yaani hivi wamenitoa damu. Kufa wao, kufa mimi.
Haiwezekani kunitoa damu hivi. Mganga, nina shida.
Naam. Una shida gani?
Nimedhulumiwa mtoto.
Ngoja. Mimi ndo Skankara. Songingo.
Naam.
Hebu njoo. Hebu niletee maiki yangu hapa. Kaa hapo.
Kwako hapa. Wewe si nilisema usije kabisa hapa.
Baba Lavu, wewe ni mume wangu na huyu ni mtoto wako jamani.
Mume wako nani? Mimi mume wako.
Mbona hivyo?
Mume wako mimi. Naomba ugeuze. Alafu isitoshe, nilikwambia utoe mimba, alafu kutoa.
Mimi siwezi kutoa mimba na huyu ni mtoto ni wako Baba Lavu.
Ulikuwa na sababu?
Mbona hivyo lakini wewe ni mume wangu.
Isitoshe, sawa. Sitaki mtoto wala wewe sikuhitaji. Wewe geuka.
Ah, jina lako Magwara.
Ndio.
Mtoto umemkataa mwenyewe, hujadhulumiwa wala hujafanyaje. Mtoto uliletewa ukakataa. We sema tu nikusaidie namna gani, sio kunidanganya mimi.
Ni kweli.
Mi ndo Skankara.
Ni kweli kabisa mganga, unayoyasema ni kweli. Mimi mtoto nilimkataa. Ila sasa naomba unisaidie nimchukue yule mtoto. Unaona? Nicho. Maana yule bubu anayeishi naye na mama yake, yani wanazidi kupendeza kupitia mtoto wangu. Sawa. Wakati mimi naishi kwenye nguo za hivi kweli, za uchakae, viatu vya hivi. Mganga, naomba unisaidie nimchukue tu mtoto yule.
Vijana wa siku hizi mna shida sana. Nisikilize Magwara,
Sawa.
mimi nitakusaidia. Mimi ndo Skankara, sijawahi kushindwa hata siku moja. Huyo mtoto utamchukua mapema sana, na nikikuangalia una nyota ya utajiri, utaishi maisha mazuri sana.
Mganga, mimi
Utaishi kwenye gorofa
nyota yangu nzuri.
ambayo umejengewa na mtoto wako, lakini unamkataa mtoto mwenye akili. Yule mtoto ana akili sana. Nyosha mkono wako wa kushoto, toa huo. Sharti la hii dawa, ukishafanikisha utaniletea shilingi za Kitanzania 500,000.
Mganga, nitakuletea tena mapema tu, nitaleta nikifanikiwa.
Ukipenda unidhulumu, mimi ndo Skankara, sijawahi kudhulumiwa. Taileta tu. Ondoka.
Mganga, sitadhulumu.
Ah, Magwara,
Mganga,
najua umeniletea taarifa nzuri.
sijafanikiwa, sijaziona zile nyumba, yaani nilichoona ni mbuga tu.
Magwara, wewe ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana, unashindwaje kufanikiwa? Mbona wewe ni mtu mwenye uwezo mkubwa?
Sawa mganga, ila nimeshindwa.
Ya, Songingo, hebu niletee zana zangu hapo.
Naam.
Sasa. Songingo, wewe utabaki hapa ushughulike na masuala ya hapa nyumbani.
Naam mkuu. Sawa. Sawa sawa.
Kuna kazi ya Magwara niimalizie mara moja.
Sawa sawa mkuu.
Magwara, kaa nyuma yangu hapa, tunaenda.
Naam.